0742 77 1311. Narudia 0742 77 1311. Ukipiga namba hii utapokelewa na mdada wa Simba anaitwa Lucy. Anakwambia karibu mteja, unasemaje? Nataka tiketi ya Platinum. Unahitaji ngapi ndugu mteja? Nataka 5. Unalipia kabisa ama tuweke tu order? Nalipia kabisa. Lipa kwa namba hii, jina linakuja Simba Sports Club. Kwa hii ni namba ya kupiga, lakini vile vile ni namba ya kufanya malipo. Tafadhali usije ukapiga namba hii kuanza kuulizia nani Kapombe ameshajiunga na timu Misri. Hii sio kazi ya hiyo namba. Hii ni kazi ya Platinum na kupokea miamala. Ndugu zanguni, kama ambavyo nimesema, tutaendelea kupeana matukio mbalimbali ambayo yatafanyika ndani ya siku hiyo ya Simba, lakini hili kwa umuhimu wake, wacha nilitaje, itakuwa ni moja ya tukio ambalo litakuwepo katika siku ya Simba. Simba ina watu wengi ambao wamefanya makubwa kwenye viongozi, kwenye mashabiki, kwenye wachezaji. Na kwenye siku ya Simba huwa ni sehemu sahihi mno ya kuwa awards, ya kuwatunza hawa watu ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Tunatambua, tunathamini na tunakumbuka michango yao ambayo wameitoa kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa basi, mwaka huu kwenye Simba Day kwa kipekee kabisa tutawaalika na tunawakaribisha wachezaji wetu wawili wa zamani ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba yetu. Twende tukawaage, twende tukawape tuzo ya heshima, twende tukawaambia kwamba tunathamini na tunatambua mchango wao. Wachezaji hawa ni nahodha wetu wa zamani. Nikisema zamani sio zamani sana. Sio mkafikiria enzi za kina Julio. Ni zamani ya jana. Mchezaji wa kwanza ambaye tutamwalika na tayari tumeshazungumza naye, amethibitisha kushiriki na amefurahi mwito huu, ni nahodha wetu wa zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Adebayor. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo, lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumwaga. Si mwingine ni kapteni wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerard Mkude.